Habari za muda huu mtazamaji wa kipindi cha Afya Uzazi. Mimi ni ndugu Alex Nyaruchali, mtaalamu na mbobezi katika masuala ya afya ya kina mama na masuala ya uzazi. Leo naomba tuzungumze juu ya lile swala la kutokwa na uchafu ukeni. Kama nilivyozungumza awamu iliyopita, tatizo la kutokwa na uchafu linaweza likawa kawaida sana. Linaweza likawa kawaida sana, lakini wakati mwingine linaweza likaambatana na matatizo pia ambayo yanatokea kwa sababu ya ushambulizi wa bakteria. Sasa awamu iliyopita nilikuahidi ya kwamba leo nitazungumzia ni nini kinapelekea, ni nini kinasababisha wakina mama au mabinti waweze kupata hili tatizo la kutokwa na uchafu katika uke. Ukizingatia somo ambalo nililifundisha, ukilifuatilia vizuri utakuta asilimia kubwa ni bakteria. Asilimia kubwa ni bakteria. Sasa hawa bakteria wamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Wamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Bakteria wa kwanza ni wale ambao wanatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Hasa ni bakteria wanaotokea kwa sababu ya tendo la kujamiiana. Pale ambapo mwanamke amekutana na mwanaume, mwanaume akawa na tatizo hilo. Kwa mfano magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa. Bakteria walio wengi wanatoka kwa mwanaume sasa wanaenda kwa mwanamke kupitia tendo la zinaa. Kwa hiyo unakuta jambo kubwa linalosababisha ni swala la zinaa. Lakini jambo lingine linalosababisha au bakteria waweze kutokea ni kwa sababu ya akina mama wengi wanatumia kujisafisha. Kwa hiyo hapa sasa inapelekea tuzungumze bakteria wa aina nyingine ambao sio wale wa zinaa, sio wale wanaotokea kwa sababu ya tendo la zinaa. Kwa hiyo bakteria hawa ni wale ambao wanapatikana kwenye zile sehemu za mwanamke na kimsingi wanaitwa normal flora, au ni bakteria ambao Mungu amewaumbia maeneo yale ili waweze kumsaidia mama kumkinga dhidi ya matatizo mengine. Kwa hiyo hawa ni normal flora, lakini pia wanatengeneza kinga dhidi ya bakteria wa aina nyingine wanapokuwa wameingia zile sehemu za mama. Kwa hiyo hawa normal flora ndio wanapambana ili kuua wale bakteria wengine. Lakini sasa inapotokea mwanamke akawa anajisafisha zile sehemu za siri, akaingiza vidole akawa anajisugua, anasababisha wale normal flora kutoka. Sasa wakiwa wametoka wanabadilisha mazingira ya kule kwenye uke. Sasa wakiwa wamebadilisha yale mazingira, ni rahisi sasa huyu mama kushambuliwa na bakteria wengine ambao sasa ni bakteria wakali au bakteria ambao wana madhara. Kwa hiyo swala lile la kujisafisha kwenye uke, sisi wataalamu tunawafundisha kwamba waachane na hiyo, kwa sababu inabadilisha mazingira ya kule sehemu za uke. Sasa jambo lingine linalopelekea hawa bakteria ambao ni normal flora waweze kubadilika sasa, wasababishe hili eneo la huyu mama kupata ugonjwa. Jambo hilo ni kutumia sabuni au kutumia perfume kujisafishia kule sehemu zake. Hizi perfume au sabuni kali zinaua wale bakteria ambao Mungu aliwaumbia kule ili waweze kumlinda huyu mama. Lakini kitu kingine ni kuvaa skin tight ambazo zimemtight sana huyu dada au huyu mama. Mwisho wa siku hata sehemu zake zile za siri hazipati hewa yoyote. Kwa hiyo inapokuwa imetight yale maeneo kule, anapata jasho kali sana, anapata jasho kali au jasho jingi sana.
Sasa inapotokea hilo jasho linatengeneza sasa linatengeneza mazingira ya wale bakteria kuathirika, wale normal flora. Kwa hiyo mtazamaji wa kipindi cha afya ya uzazi, nimezungumzia kuhusu bakteria wa aina mbili, wale wanaotokea kwa sababu ya tendo la zinaa na wale ambao wako maeneo yale wanamlinda yule mama. Kwa hiyo wakibadilika tu basi kule kunatokea na nini? Na ugonjwa. Lakini jambo lingine sasa ambalo litaweza kusababisha bakteria kushambulia eneo lile ni swala la kujisafisha. Mama anapokwenda haja kubwa, badala ya kujisafisha kwa upande wa nyuma, wamama wengine au wadada wengine wanajisafisha wa kupitisha mikono upande wa mbele, ambapo sasa upande wa mbele ndio kuna sehemu ya uke. Sasa anapokuwa anajisafisha kule kwenye haja kubwa, njia ya haja kubwa kuna bakteria wanaishi kule ambao hawapaswi kutoka kabisa kwenda upande mwingine. Sasa wanapokuwa wametoka kule, huyu mama anapojisafisha na watoa kule na waleta huku upande wa uke, sasa wale bakteria watamsababishia maradhi, na kimsingi hii inasababisha UTI. Ni sababu kubwa inayopelekea huyu mama au huyu binti aweze kupata ugonjwa wa UTI. Sasa jambo lingine linalopelekea akina mama waweze kupata tatizo la kutokwa na uchafu sehemu za uke, jambo hilo ni fungus. Fungus ya ukeni. Nilikwambia dalili kubwa ya fungus ni kutokwa na majimaji ukeni au uchafu ukeni, lakini uchafu huo uko na wa aina ya maziwa ya mtindi, kama mtindi. Uchafu unatoka kama mtindi. Kwa hiyo ile ni fungus, na wakati mwingine inakuwa inawasha. Sasa ni nini kinasababisha hii fungus iwe kali namna hiyo? Moja ni kutumia vyoo vichafu. Akina mama au akina dada wanapokuwa wanatumia vyoo vichafu, kwa mfano vyoo vya kwenye mikusanyiko, mikusanyiko kwa mfano kama baa, baa au wakati mwingine kwenye hospitali wagonjwa wengi wanatumia vile vyoo, au wengine wanatumia vile vyoo ambavyo vinatumika kwenye jamii, kwa mfano kama mashuleni au vyuoni, Kule wanatumia wengi. Kwa hiyo dada anapokwenda kuchuchumaa kwenye eneo lile ambapo halijasafishwa vizuri, ule uchafu unaruka, na ukiruka unaingia kwenye sehemu zake za uke. Unaona? Na akina mama wengine wanatumia vyoo, kwa mfano kama wale wapangaji ambao wamepanga nyumba wakiwa ni wengi, kwa kila mmoja anatumia choo kile kile. Sasa anapokwenda chooni anaweza kupata maambukizi ya bakteria au maambukizi ya fungus kama hakujali usafi. Lakini jambo lingine ni kutokujali usafi. Huyu mama mwenyewe au huyu dada hajali usafi yeye mwenyewe. Sasa hii inatokea mwingine anaweza kuoga mara moja tu kwa kutwa. Mwingine amejiwekea ratiba ya kuoga usiku tu. Kwa hiyo akiamka asubuhi yeye ni kuondoka zake kwenda kazini au kwenda kwenye biashara, alafu akirudi haogi mpaka wakati analala. Unaona? Au wadada wengine kwa mfano kama vyuoni au mashuleni wanavaliana nguo za ndani. Sasa hii inaweza kumpelekea aweze au fungus iweze kutoka kwa huyu kwenda kwa huyu mwingine. Kwa hiyo tunaweza kuona kabisa kama huyu mtu hajajali kanuni za usafi, ni rahisi kupata maambukizi ya hawa fungus. Mtazamaji wa kipindi cha Afya ya Uzazi, mimi ni mtaalamu wako yule yule ndugu Alex Jacob Nyaruchali. Napatikana hospitali ya wilaya ya Kisarawe, lakini pia napatikana katika YouTube katika akaunti mbili. Moja ni akaunti ya Habari Mpya Online TV, lakini nyingine ni Women Health Online TV. Habari Mpya TV na Women Health Online TV. Lakini pia usisite kunipigia simu. Kama una shida ya aina hiyo, unaweza ukanipigia simu kupitia 0652 710 110, 0652 710 110. Karibu sana, tuendelee kujifunza na kukaribisha tukutane awamu nyingine nitakapokuwa nikiendelea kufundisha namna gani ya kuzuia au namna gani ya kujikinga na magonjwa kama haya ili mama au dada yasiweze kukupata. Karibu sana.